The Lord. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kutupa nafasi ya kumwabudu na kumtukuza. Go with me the book of Job. Job chapter number 22. Job chapter number 22. Mstari wa 21. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka ikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu ya tamani, nataka ikujue. Job chapter number 22 verse 21. Hallelujah.
Neno la Bwana lasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Yes. Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo katika maombezi ya utukufu, it is just about knowing God more.
Amen.
Kumjua Mungu zaidi. If there is anything blessed on earth, it is to know God. For those who know their God, they shall be strong and they shall do great exploit. Wamjuao Mungu watafanya mambo makubwa. Katika kitabu cha Ayubu tunasoma ujumbe kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. There is something about God. Every time mwanadamu akiweka moyo wake kumjua Mungu, kila wakati tamanio yetu ikiondoka kwa vitu imwelekee Mungu. Maana katika dunia Yesu akasema kutakuwa na dhiki na kutakuwa na mambo mengi, lakini akaambia wanafunzi wake katika Yohana 14 kuanzia 26 ya kwamba nitawapa msaidizi, na yule msaidizi atakuwa pamoja nanyi, na akiwa pamoja nanyi ataweza kuwakumbusha mambo niliyowaambia. Haleluya. Enda nami katika hiyo Yohana 14 aya yake ni 26. Yesu akatupa formula nzuri sana katika maisha. Maana katika Yohana 14 nitaanzia mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mstari wa 27, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu wapavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Haleluya. Katika ulimwengu changamoto ambayo tunakumbana nayo ni kutafuta amani. Maana amani ni chanzo cha maendeleo. Amani ni chanzo cha umoja. Amani ni chanzo cha upendo. Mahali palipo na amani, mambo mengi mazuri hutokea. Haleluya. Ukiwa na amani utaweza kufanya maendeleo. Na ndiposa Ayubu katika kitabu cha Ayubu inasema ya kwamba amani inapatikana kwa kumjua Mungu. Tunapomjua Mungu zaidi, ndivyo amani itakaa kwetu kwa wingi. Naomba siku ya leo kwa jina la Yesu, moyo wetu tamani amani ya Mungu. Yesu akasema, ninawapa amani, sio kama vile ulimwengu wapavyo amani, lakini amani nayowapa inatoka kwa Mungu. Amani ya wanadamu ni ile inatokana na mambo na matukio, lakini amani ya Mungu, amani ya wanadamu inatoka kwa mambo, lakini ya Mungu ni ile ambayo haiwezi kakatika. Hallelujah. The peace of God is when you are in trouble, you still have peace. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati ambapo dhoruba inaguruma, wakati ambapo changamoto za maisha zinakuwa nyingi, wakati ambapo mambo hayaendi sawa, hapo ndipo amani ya Mungu inasimama. Wakati ambapo watu wanatoroka, wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, the peace of God will stand forever.
Mm.
Haleluya! Ndipo unakuta Ayubu amepoteza mambo, Ayubu amepoteza watoto, amepoteza wanyama, amepoteza vitu vingi, lakini katikati ya dhoruba kuna amani.
Amen.
Ayubu hata mke wake anamwambia kana Mungu na ukufe, lakini katikati ya dhoruba kuna amani.
Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Yaani inamaanisha Ayubu alimjua Mungu kiasi ya kwamba hata kama kuna giza, amani ya Mungu inakuwa nuru.
Oh yes.
Naomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu tutafute sana amani ya Mungu, maana amani ya Mungu haiwezi katishwa na mambo yoyote.
Amen. Mm.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi mambo mangapi hayaendi sawa, lakini kukiwa na amani ya Mungu kutakuwa na kufanikiwa.
Mm.
Ndiposa akasema, ninawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye itampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote.
Mm.
Amani ya Mungu iko katika number 1, kujifundisha mambo ya Mungu. Yaani ukijua mambo ya Mungu, ukijua mambo ya Jehova, hautatishwa.
Mm.
Hata kama hakuna pesa kwa mfuko, utakuwa na amani. Maana amani nakwambia, nimefundishwa na Mungu ya kwamba anaweza tengeneza njia mahali hakuna njia. Nimefundishwa na neno la Bwana ya kwamba hata mikate miwili, hata samaki wawili na mikate tano inaweza ongezeka. Ninakuwa na amani. Haleluya. Nimefundishwa na neno la Bwana ya kwamba Bwana anaweza fanya mafuta kidogo ikawa industry kubwa.
Mm.
Inanipa amani.
Amen.
Kufundishwa na Mungu ni chanzo cha amani. Kwa hivyo kumjua Mungu number 1 inaleta amani. Amani ya Mungu isiyopotea. Haleluya. Number 2, hatutafadhaika mioyoni mwetu wala hatutakuwa na uoga. Tukimjua Mungu na tujue njia zake, hatutafadhaika. Wakati wanadamu wanafadhaika kwa mambo ya ulimwengu, amani ya Bwana inatuweka salama.
Mm.
Amani ya Jehova inatuambia kwamba hata elfu wakianguka pande moja, elfu wengine wange pande hii, kwangu mimi haitatokea.
Mm.
Tunakuwa na amani, hatutafadhaika.
Amen. Mm.
Waseme kuna magonjwa inakuja, waseme kuna vita inakuja, waseme kuna nini inatokea, habari mbaya inatokea, mambo yanatokea, lakini najua mioyo yetu haitafadhaika, mioyo yetu haitakuwa na uoga, maana kutakuwa na mlinda amani ako ndani yetu.
Amen.
Siku ya leo naomba Bwana atujaze amani wiki hii, na Bwana atudumishe.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
The presence of God is the peace of God.
Amen.
Ukiwa na amani ya Jehova utahamisha milima.
Mm.
By the way, imani ya Mungu hufanya kazi mahali kuna amani.
Mm.
Mahali kuna amani, imani inakuwa juu.
Mm.
Ndiposa Paulo katika kitabu cha Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho na Wathesalonike, barua zake alikuwa anasema, ninaomba Bwana awape neema na amani.
Mm.
Mkipata neema muichanganye na amani, mtazalisha imani.
Mm.
Haleluya. Mkipata neema na mkuwe na amani, mtakuwa na upendo.
Yes.
Mkipata neema na mkuwe na amani, mtapata maendeleo. Mkipata neema na amani, vipawa za Bwana zitashuka.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Natangaza katika jina la Yesu, yeyote anayenisikiliza asubuhi ya leo, Ya kwamba amani ya Bwana ikadumu milele, na amani ya Bwana inapatikana katika kumsongea na kumjua Mungu. The more tutamjua Mungu, the more amani inaongezeka. Amani inaongezeka the more tunaendelea kukaa katika uwepo wa Bwana. Ninaomba neema ya kumjua Mungu siku ya leo. Unapokaa katika mawazo yako, tafakari wema wa Bwana, tafakari ukuu wa Jehova. Hapo ndipo amani itakuwa milele. Baba, ni asante na kushukuru asubuhi ya leo, ni kwa sababu wewe ni mfalme wa amani. Ukipeana amani si kama ulimwengu peanavyo amani, unadumisha, unalinda na unabariki. Katikati ya dhoruba tunapata amani. Yesu kaambia ili ukaambia yule upepo, "Let there be peace," na ikasimama. Na leo ninaomba katika jina la Yesu Kristo, yeyote anapitia mambo ambaye anamkosesha amani, ninatuma mkono wa Mungu katika jina la Yesu ikasimamishe kila dhoruba, kila habari mbaya, kila maroho zozote za kuharibu zikasambaratike kwa jina la Yesu. Bwana asante, maana wewe ni Mungu utembee pamoja nasi. In Jesus name we pray.